Na mtazamaji wa Tanga Television, leo niko na bondia namba 1 hapa Tanzania ambaye anaweza kupeperusha kwa sehemu kubwa sana bendera ya Tanzania katika ulimwengu wa masumbwi. Anaitwa Hassan Mwakinyo kama unavyoona naye hapa. Natamani kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na shughuli zake za ndondi, masumbwi na kadhalika. Brother, mambo vipi?
Poa sana.
Kwanza mkono wako kama kawaida.
Asante sana. Appreciate it.
Kitu ambacho kwanza napenda kuweza kufahamu kutoka kwako kwa kitu ambacho umeweza kufuatilia eneo ambalo unatokea, sawa, Makorora hapa Tanga, ni pia ni eneo ambalo pia linatajwa kutoa hawa tunaita chipukizi, mabondia chipukizi wengi sana, kwa sababu sisi pia wa Tanga tunafahamu kinachoendelea. Niambie, inatokana na mafanikio ambayo waliweza kuona kwa kaka yao ama Makorora tu ina spirit ya ndondi ndani?
Makorora yote na spirit ya ndondi. Yaani kuanzia Makorora kwetu pale, Mabovu, Gatundu. Hizi ni sehemu ambazo kipindi sisi hatujazaliwa tulikuwa tunasikia story kuwa kuna maboksa wakali na hatari sana na Msambweni, ambapo ndo walikuwa ni kama makaka zetu. Kwa hiyo sisi tumekuwa kwa spirit ile ya kwamba mabondia wa sehemu hizi hawakuwahi kukubali kushindwa kirahisi. Kwa hiyo hata sisi tulipoingia katika uthubutu ule wa kusema tunapigana, na sisi hatukukubali kuwa rahisi. Unaona bwana? Kwa hiyo unavaa hisia za wale waliopita na baadaye unakuwa unaendelea kulishikilia jina vile vile. Kwa hiyo hata wale ambao nao wadogo wanasubutu kuanza au wameingia kwenye mchezo wanasema, nataka kuwa kama fulani bwana, nataka kuwa kama Mwakinyo. Unakuwa na roho ngumu na kuwa katili, lakini kwa sababu Mwakinyo kuna watu walikuwa nyuma anafuatilia rekodi zao na historia zao. Kwa hiyo Makorora yanaendelea kukua hivyo yani.
Okay.
Tofauti na sehemu nyingine ya ambapo watu wanapigana lakini hawana zile nafsi za kikatili kama ambazo wanazo watu wao waliopita, ambapo mimi nimejifunza kutoka kwao.
Sawa. Okay. Sawa, napenda kuweza kupata kama kipimo fulani kutoka kwako ukiwa kama mdau mwenye mstari ambao uko mstari wa mbele sana kwenye kusaidia maendeleo, kwa sababu ninachosema kwamba umekuwa role model kwa vijana wengi especially kuanzia hapo Makorora kwenyewe. Unadhani kwamba kama ingefikia hatua mwamko uliokuwepo kwa vijana wa Makorora, pengine pia kutokana na pia na wazazi wa Makorora kuweza kuwapa support vijana wao na kuweza kuwasogeza katika huu mchezo, ungekuwepo hivyo katika mkoa mzima wa Tanga, tungekuwa wapi sasa?
Mimi naamini watu wangekuwa hawako mbali, lakini sio sawa na kukaa nyumbani au kutokuthubutu kabisa. Kinachotakiwa wazazi ni kuheshimu ndoto za watoto wao. Yaani kwa mfano mtu ndoto yake ni muziki na amepoteza muda wake huko na anaweza, usilazimishe awe imamu wa msikiti kwa sababu ataharibu. Unaona? Isipokuwa tu wewe kuwa na baraka naye kwamba bwana huyu mimi ni mwanangu. Anachokifanya labda kwa sasa hakina maana, lakini baadaye kinaweza kikawa na maana. Yeye asiweke chuki, kwa sababu kule kuweka chuki ni kumharibia yule, kwa sababu anakuwa anapoteza muda lakini hafiki sehemu. Anachotakiwa yeye asafishe nia kwamba bwana mimi namuombea Mungu.
Kile ukipendacho.
Mimi namuombea Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye ndo atajua ampasishe kwa hichi anachotaka kutoka nacho au amfelishe, lakini mimi kama mzazi moyo wangu mweupe juu yake. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawe hivyo kwa watoto wao. Kama mamangu mimi anavyokuwa ananisupport. Mwanzo alikuwa anapinga na nini, lakini baadaye akaona mbona anafanya vizuri, mbona madhali aibi akabi, ndo anatafuta riziki zake hivi, basi Mungu atamsaidia. Kwa hiyo mimi namuombea Mungu.
Unachotaka kusema kwamba katika hatua za mwanzo mama alikuwa bado hajaelewa somo lako yani.
Alikuwa hataki kabisa, hataki kabisa. Lakini sasa kitu ambacho baba wakati huo alikuwa yupo tena duniani.
Kwa upande wa baba? Okay.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinamfanya yani apate matumaini ni kwamba kila akisikia kuna pambano anasikia nimemnyosha mtu. Sasa mbona kama haiwezekani, lakini kweli basi hivyo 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 hivyo, baadaye akaelimika moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hivi yeye ndio yuko mstari wa mbele kuniunga mkono.
Okay. Sawa sawa. Napenda kuweza kufahamu kitu kimoja tu. Yaani kimoja tu hiki nina hamnacho sana. Katika historia yako ya huu mchezo wa ndondi mpaka sasa, ni vitu gani ambavyo hutakuja kuvisahau katika maisha yako ya ngumi?
Viko vingi, lakini miongoni mwa hivyo ni kuna wakati mamangu alipata ajali, wakati ambao sikuwa na kitu mimi wala hakukuwa na msaada wa ndugu yoyote katika matibabu yake. Alafu baadaye likatokea pambano lile la Uingereza ile. Kwa hiyo mimi nikasema ili litamtibu mama na ili litafungua milango mingine. Haijalishi ninayepigana naye ni mtoto wa Obama, haijalishi ninayepigana naye. Yaani mechi inakwenda kushinda kwa sababu ya hizi changamoto ninazopitia au zinazonikabili kuhusiana na maisha yangu.
Okay.
Lakini pia Kuna wakati mimi nilipokuwa nafanya mazoezi, yani unajua unakuwa na stress mpaka unaamua ile stress yako sasa bora ufanye mazoezi kila wakati kuliko kukaa ndani unafikiria vitu vingine, unaweza ukaingia katika miadarati ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikawa naamua zile stress zikiwa nyingi zinakuja niwe nafanya mazoezi ndio kama kuzipunguza kwangu. Sasa kuna wakati mtu akiona mimi nilikuwa nafanya mazoezi na mabuti yana kama kilo 4 hivi kwa sababu ya kutafuta stamina za miguu. Kwa hiyo nilikuwa nikipita na mabuti saa 6 jua kali, mtu mwingine, jamaa vipi?
Tayari nini?
Kadata ni. Unaona? Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa washikaji zangu. Mtu, bwana unaongea naye vipi mkaelewana yule, mbona anaonekana kama jamaa yuko sawa? Lakini baadaye nilipokuja kufanya kitu watu wakanielewa, kumbe nilikuwa najifundisha kitu gani. Ndio baadaye wale wale sasa wakawa washikaji kwamba ai bwana jamaa lakini alikuwa anafanya mazoezi sana bwana. Yeah, kitu kama hiyo.
Okay. Bwana, mimi nadhani kwa uchache wa mambo uliweza kufungua imeweza kuwa mwangaza hata kwa yule ambaye anakuja kuchipukia katika mchezo wa ngumi kuweza kujua kwamba hakuna kizuri bila ya kutoa jasho.
Yaani hakuna kitu kizuri kinachotoka sehemu nzuri. Hiyo ndio kauli sahihi. Kila kitu kizuri kinatoka sehemu mbaya. Hata ukiangalia rekodi ya Manny Pacquiao, alikuwa anafanya kazi bakery yule, anasaga unga wa mikate. Lakini baadaye akaja kumpiga bondia mkubwa duniani na safari yake ikatokea hapo.
Natokea pale pale.
Kwa hiyo leo kuna boxer anataka awe kama mtu fulani, lakini anataka akija gym aikute na kila kitu.
Okay. Ngumu.
Ni ngumu. Wakati sisi tumeanza uwani kwetu pale kulikuwa na mchanga tu na mnazi, mara nazi imeanguka, mnafanya mazoezi hatari. Lakini hapo watu hatujawahi kuona hayo kwa sababu tuna jitihada. Baadaye Mungu akatuwezesha tumeweza kuweka chini zege fresh, watu wanafanya mazoezi kidogo, au wanakuja sasa hivi wanafanya mazoezi kishua. Wakati sisi hatukuanzia pale. Wao wamefanya mazoezi, wamekuta vifaa vipo tunanunua sisi, wao wanatumia. Lakini sisi tumeanza mazoezi, mtu ulikuwa anapiga shadow mpaka makwapa yanauma, yani vifaa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pambano la mwisho kabla ya la Mheshimiwa Rais kutangaza lockdown baada ya kulipuka kwa ugonjwa wa corona, ulikuwa uende ukapambane na Suria kama sikosei.
No.
Alikuwa nani?
Jackie.
Jackie. Ya, kitu kama ya, ilikuwa ni Jackie yule. Ukimkumbuka yule mtu kichwani mwako unawaza nini? Unawaza KO, unawaza nini?
Mimi kwa maandalizi yangu kwa wakati ule nilikuwa nimefikiria knockout kwa sababu bingwa yoyote pigwi kwa point. Bingwa yoyote apigwi kwa point. Hasa kwao. Iko hivyo katika boxing.
Okay.
Iwe amecheza kikweli, iwe ya kucheza kikweli. Unaona? Ni rahisi promoter au management kufanya kinachowezekana, lakini asipigwe kwa point. Mfano mdogo Floyd Mayweather. Yeye ni boxer ambaye fight zake nyingi anashinda kwa point. Lakini inaleta utata. Saa nyingine ni kweli, sio kama amedhuliwa, ni kweli anashinda kwa point. Lakini utata unakuja, pambano kaliandaa yeye mwenyewe kwa hela yake. Bondia anamlipa yeye mwenyewe kwa hela yake. Majaji marefa anawalipa yeye mwenyewe kwa hela yake. Pambano limeisha, nani wa kupewa pambano? Wewe umpe yule jamaa ambaye akishachukua mkanda baada ya pale mtu onana tena, au umpe mtu ambaye baada ya pale ataandaa pambano jingine na wewe ndio utakuwa msimamizi? Unaona? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa mimi nilijiandaa vizuri na ilikuwa ni shida knockout ile fight. Lakini haikuwa riziki, haikuwa wakati sahihi kwa Mungu mimi kuwa bingwa wa dunia kwa wakati ule. Ndio nilichokiweka kwenye akili yangu.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji wa Tanga Television?
Sisi wote ni watu wa Tanga. Na mimi ni mdogo wao, ni ndugu yao, ni mshikaji wao, ni mwenzao. Sisi tunawakilisha mkoa. Kuna watu wanatamani sisi leo tuhamie Dar es Salaam ili tuwe tunailetea heshima mkoa wa Dar. Ni kwa sababu gani? Wanaona umuhimu wa vitu tunavyovifanya. Kuna watu wako Morogoro, wako Mbeya, wako Iringa, wako Mwanza. Pambano langu hili watu tayari washaeka na funguo za magari ile tarehe 14 mimi nimeambiwa jana. Ni kwa sababu gani? Mapenzi tu ya watu. Kwa hiyo wao wasituchukulie poa, yani watushike kama watu wao, watushike kama watu ambao tunaleta sifa katika mkoa, watushike kama watu ambao tunaopigania mkoa ili Uweze kufika sehemu iwe Tanga ikitajwa katika historia za mikoa iliyofanya mambo makubwa, nayo imo kupitia watu wa aina fulani. Kwa hiyo watusupport na hatima yake wasikae wakatutenga au wakawa nyuma yetu wanatuongelea vibaya.
Sawa sawa. Shukrani sana. Asante sana. Asante sana. Mtazamaji wa Tanga Television, anaitwa Hassan Mwakinyo, ni bondia ambaye yupo katika viwango vya juu sana kutoka hapa Tanzania. Bila shaka hakuna sasa ambaye hamfahamu Mwakinyo. Mimi naitwa Julius Msagati. Kumbuka tu jukumu lako la kwanza ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa yetu na matukio mbalimbali pindi yanapojiri kutoka ndani na nje ya Tanzania. Shukrani.